Kule wanaita wapi kule kwa Majaliwa, aloahidi kwamba umeona? Yaani ndio ulikuwa naangalia hapa. Inapigwa mtu anaichukua anaweka tena. Chama leo akasema ah, mbona yuko hivi? Ndio yule. Sawa. Anakuja kakutana na nani? Pacome Zouzoua. Kaitoa chini kaileta kampa mtu kaondoka kachukua analetwa anapigwa mtu goli 2-1. Maana ukipigwa tobo ni sawa unapigwa goli 2-1.
Kama alopigwa Diarra ile.
Ah, ile ilikuwa ndondokela tu. Kashapigwa tena.
Al Hilali wale walimpiga.
Ah, mbona ndakuuliza toka kapigwa hiyo kashapigwa tena? Djigui Diarra toka kapigwa ile kashapigwa tena. Kashapigwa tena. Lakini je, magoli ya nani ushayaona hujayaona? Magoli ya Yanga ushayaona hujayaona? Hawa hapa wanapigwa tano hawa, wanapigwa tena dugu, wanapigwa tena na Ouagadougou. Tobo 2-1. Mpaka leo Manula mimi nasikitika wakati mwingine wa Tanzania tunawavunjia kibarua.
Eh bwana. Mlikuwa mnamhitaji Musonda wa Zambia.
Ndio.
Natumai juzi mechi na Namungo mmemuona Musonda wa timu ya taifa ya Zambia karudi kajisafisha, sasa hivi amepatikana Musonda wa wananchi sasa.
Nafsi yetu imeburudika sisi. Ndio tulioyazoea yale. Si nimekwambia siku ile si hatujazoea shida. Si mboga saba. Sasa unatupa mboga moja tu kachumbari, si nasema kwa kurumagia, si tunakuelewaje? Si hatukuelewi. Kennedy Musonda ambaye tumemtoa kule, tulikuwa tunagombea na TP Mazembe Nglabe, ndio yule pale. Na mpaka kesho unamtaka kwa kazi kama ile. Sasa kaja mtu anamfinya finya anatulia, tufanyeje? We nenda tuachie Musonda wetu. Nafikiri umemwona. Tuendelee na mwingine.
Squad sasa yote imerudi. Boka kwenye reli, Khalid Aucho na wengine wote majeruhi wameungana na timu wamesafiri sasa.
Sasa mimi ndo sipati picha na ndio maana nilikwambiaje? Mimi kule naenda kuchukua pointi 3, siendi kubahatisha. Kule mimi naenda kuchukua pointi 3. Unajua ile na ile SM jaji ile SM haja ni kubwa kuliko USM na ile MC na USM.
MC na
USM ndio kama unavyoona Dar es Salaam Yanga Afrika hapa. Na tulipiga kule kwao kule. Wale tunapiga tena, tunapiga pale kwao.
wanasema mlicheza mpira kama mko Iraki.
Yule siku ile.
Mabomu kama yote ti.
Lakini watu wafanya nini? Na leo watu washama viwanja mara mbili huko. Ndio, wewe hujapata hizo taarifa?
Hizo mpya hizo.
Wamehama watano, wameenda kule sijui uwanja wa sisi tumeambia tunakuja kwa sababu tushakuja hapa. Na sisi mara tushaamua kuuza utumbo, hatuna haja, hatuogopi kufuatwa na nzi. Kwa hiyo sisi tuna uwanja wowote watakaotokea sisi tunaimba nao.
Kwa kumalizia sasa, mtani zamu yake tarehe 8.
Mimi kuna wakati napatwa na huzuni kidogo kwa sababu ni taifa la Tanzania. Lakini nikirudi kwenye soka, wewe utakaa na hapa, mimi ndawaonyesha watu. Kama watapata pointi 3, kila shabiki wa Simba atamrudishia hela yake shilingi 500 ya kuingilia humo ndani. Kama watashinda kule, kila shabiki wa Simba nitamrudishia shilingi 500 yake aliyoingilia humo ndani.
Hivi wakija pale ndani wanashangiliaga timu yao wakiwa wanacheza au wana?
Sasa timu yao wenyewe ugonjwa wa moyo, fursa ya kushangilia wanapata wapi? Unajua ugonjwa wa moyo uko hivi. Kwa mfano, Yanga alivyocheza na Simba, bana toka dakika, yani pumzi ya kwanza mpaka pumzi ya mwisho wanashangilia, wanashangiliaje? Hawana na ndio maana unawakuta mashabiki sana wa Simba wanafurahia mno Yanga anapopoteza, hata kama imefungwa na timu nyingine. Kwa sababu ya nini? Wao uwezo wa kumfunga yule mtu hana. Kila anapokutana naye, ngoja nijaribu, anagongwa, anatulia. Ngoja niende huku kidogo, pigwa, anatulia. Sasa ile furaha kwao imepotea. Kwa hiyo furaha wanainunua kutoka sehemu zingine. Ni sawa na wake mjamzito amekosa mimba, basi baba unaenda kununua mimba, kuna mimba za kupandikiza sasa hivi. Hiyo siri na kwa wewe na mkeo tena, hata likitoka bohola unasema ndo Mungu kazaa, mbona watu wanazaa zelu zelu? Lakini uhalisia mwanamume rijali anataka akipiga ngoma itoke, asema yes, fulani kidume. Ndio inavyokuwa.
Shukrani sana.
Asanteni sana, karibuni sana.